Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kwa mara ya kwanza ameweza kumtumia kinara wa Azimio la Umoja ujumbe huu wa kutisha, ambapo Wetangula amesema kwamba wao kama bunge watahakikisha kwamba mazungumzo hayo yaliyoratibiwa kufanyika yanaendelea, na akisema kwamba mazungumzo hayo yatafanyika bungeni. Ikumbukwe kwamba muungano wa Azimio la Umoja uliweza kukataa na kusema kwamba mazungumzo hayo baina ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja hayafai kuweza kufanyika bungeni. Hata hivyo, kiongozi wa bunge, namzungumzia Moses Masika Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa, amefunguka na kuweka wazi kwamba amehakikisha kwamba anawafahamisha wale ambao ni wabunge kuhakikisha kwamba wanafanikisha mazungumzo hayo ambaye yanatarajiwa kuanza hivi karibuni. Kulingana na Moses Masika Wetangula, anasema kwamba sasa si wakati wa kufanya siasa, bali ni wakati wa kuweza kufanyia Wakenya kazi, akisema kwamba wakati wa siasa ulikwisha. Na vile vile Wetangula ameweza kusisitiza na kusema kwamba mazungumzo haya yatakuwa yanazungumzia tu gharama ya maisha, kuhakikisha kwamba Mkenya anapunguziwa kivipi maisha yake, ama gharama ya maisha itakuwa inapunguzwa vipi, na kuhakikisha kwamba bei ya bidhaa inapunguzwa hapa nchini Kenya, akitaja baadhi ya bidhaa hizo kama mafuta, unga, miongoni mwa masuala mengine ambayo alisema kwamba lazima zitaweza kupunguzwa, lakini mambo ya IEBC, kufunguliwa kwa seva za IEBC, hilo halitaweza kukubalika. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Moses Masika Wetangula? Naomba niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.